Kile unachopata kwa haki yako. Mungu hapendi udokozi. Mwana Mungu, Mungu anakuonya, acha udokozi mara moja. Wewe unapenda kutoa rushwa, Mungu hapendi rushwa, anakuonya leo, acha kabisa. Maisha haya yatakuwa siku ya mwisho, itakuwa majuto kwako. Mungu hapendi maisha kama hayo. Wewe msagaji, Mungu hapendi maisha ya usagaji. Mungu anapenda ulizike na jinsi alivyokupa, na tafuta mume au tafuta mke. Bwana anapenda uishi katika maisha matakatifu. Kuna leo vijana wanaishi katika maisha maovu kabisa, mabinti wamekuwa wasagaji. Mungu afurahi na maisha hayo. Mungu wala hapendi. Anasema roho itendayo dhambi ndiye atakayehukumiwa. Ndugu yangu, wanaume mnaoishi katika maisha ya kujichua, Mungu afurahi na maisha hayo. Acha mara moja. Mungu anakuonya, acha maisha hayo. Ni maisha maovu ambayo yatapoteza maisha yako, ambayo yatakuwa majuto siku ya mwisho utakayoondoka hapa duniani. Na wengi wamekwisha hukumiwa, wengi waabudu sanamu. Mungu afurahi na maisha kuabudu sanamu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anasema anapatiza wana maovu ya kizazi cha nne cha tatu cha mchukiao, wana maovu ya baba zao, wana wa maovu ya baba zao. Kuna maovu ya baba zako uliyabeba akaondoka nayo. Mungu anasema tua huo mzigo mara moja, acha maisha ya kulimbikiza. Mungu apende maisha ya maigizo. Mungu anapenda maisha ya uhalisia. Kuna wengine wanaishi katika maisha ya kuiga. Mungu apende maisha ya kuiga. Ishi maisha Mungu aliyokuita. Alikuita uishi katika maisha fulani ya utakatifu, lakini wengi wameshindwa kuishi katika maisha matakatifu. Wanaume mnaofanya dhambi za kujichoa, za kuzini, Mungu afurahi. Nyinyi mnaotoa sadaka huko mmekwisha nungulika mioyoni mwenu, Mungu afurahi. Anasema utoapo sadaka, mkono wako wa kuume wa kushoto wala usijue, maana unapotoa kile kitu ujue kwamba Mungu ni Mungu anachunguza moyo. Ulitoa kwa kujionyesha, hiyo ni dhambi, siku ya mwisho itakuhukumu. Mungu anasema urizike na tuwe na kiasi, rizika na jinsi Mungu alivyokuumba. Wanawake mmejichubua ngozi zenu, Mungu afurahi na maisha haya. Mungu anakuonya, acha mara moja. Siku ya mwisho atakudai mwili wake, na mwili wake utakuwa umekwisha warebo. Wala Mungu afurahi na maisha hayo. Mungu anasema urizike na jinsi alivyokuumba. Mungu amekupa sura nzuri yenye mvuto. Umemuona Mungu ama Mungu alikosea, ukaamua kutengeneza sura yako, ukaenda kuchukua sura za wazungu. Wengi wanaishi katika maisha ya bandia. Umechukua sura za shetani, umeziweka katika mwili wako, unasema ndiyo uzuri, lakini uzuri wako ni ubatili. Umeenda kubadilisha ngozi yako, umejichubua. Ndugu yangu, Mungu anachukia vitu kama hivyo, wala hapendi watu wanaishi katika dhambi. Mungu anataka watu wanaishi katika maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuona siku ya leo, tengeneza njia zako leo. Anakuona, acha maisha ya maigizo, ishi katika uhalisia wako. Anasema katika kitabu cha Petro ya kwanza mstari wa 3 sura ya kwanza hadi ya 7 inasema hivyo hivyo, manake muishi katika maisha ya utii, muoneshe utii kwa waume zenu. Lakini wengi siku hizi wamekosa kuishi katika maisha ya utii. Wamesema muishi katika maisha ya utii na kujipamba kwenu sio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia nuru na dhahabu.
Wengi wa sasa wamelikataa neno, wamelikataa neno. Lakini neno la Mungu linasema, ukisoma katika kitabu cha waraka katika Yohana Mtakatifu inasema sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa ni kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, pasipokuwa yeye hapakufanyika kitu chochote. Maana huko mwanzo, huyo mwanzo alikuwa ni neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Hakuna neno litakalopunguka, maana neno mwenyewe ndiye Mungu. Hapasipokuwa neno, Biblia inasema hapakufanyika kitu chochote. Wewe unayekataa neno, siku ya mwisho ita